Kitu cha kwanza wakaona mji yote napendeza. Kitu cha pili wakaona kweli ile mji inajaa asali na maziwa, kulingana na gisi Mungu aliambiaka babu wa Israeli ya kwamba atawapatia mji ambayo inajaa asali na maziwa. Wakaona. Kitu cha tatu wakaona udongo ya pale napendeza, wakaona mimea ya pale napendeza, yaani mji kwa mapambo inapendeza na kwa vitu vinapendeza. Sijui macho yako yanaonaka nini. Mabaya yote uko nafanya ni kutokana na macho yako, na mazuri yote uko nafanya inatokana na macho yako. Maproje zenye uko nafanya wala maproje zenye unashindwa kufanya inatokana na jinsi macho yako iko naona. Ni kusema fanya angalisho sana na macho yako, sababu macho iko na uwezo na iko na nguvu sana, na Mungu haende tofauti na jinsi macho yako inaona. Kinachopatia Mungu nguvu ya kukutendea mu maisha na kinachofanya Mungu asitende katika maisha yako inatokana na macho yako, namna inavyoona vitu. Maana unapoona njoo naelewa, lakini kuna wengine wanaweza ona na hawataelewa. Sa Biblia inasema hawa watu walipoingia kwenye mji wakaona mji inapendeza, lakini tatizo walikuwa kwa nia moja. Walipofika wakagabulikana vikundi viwili, bakagabulikana vikundi viwili, umoja ikaisha. Sababu gani? Waliona tofauti, macho yao ikawaonesha tofauti, na macho ilipowaonesha tofauti hawakupatana tena. Biblia inasema wakaona watu wa ile mji ni wasujaa, ni wajea, ni watoto wa Anaki, wa Nefeli, njo wanajaa mwa ile mji. Biblia inasema walipoona wale watu, kikundi kimoja kikaogopa. Woga ya kuendelea mbele yenye uko nayo inatokana na macho yako gisi likuonesha. Woga ya kutokufanya biashara, unaogopa, unasema utahomba, inatokana na macho yako. Macho yako inaweza kukuonesha tofauti na gisi vitu viko. Macho yako njo ilituma unaoa mubaya, na macho yako njo ilituma unaoa vizuri. Macho yako njo ilituma unamaliza masomo, na macho yako njo ilituma usimalize masomo. Macho yako njo ilikutia nguvu ya kusafiri, na macho yako njo ilikuonesha kama safari haina maana. Macho yako njo ilikuonesha kama huyu mtumishi mimi nafaa kutumika naye, akakuharibishia kazi.